Naona studio yako inazidi kupendeza tu. Hivi ilikugharimu shilingi ngapi?
Gharama za kawaida tu, lakini si kawaida kama tunavyojadili mimi na wewe hapa.
Hata mimi naona. Hata mimi naona. Kwa hiyo utanifanyia shilingi ngapi kwa picha zote?
Gharama ni zile zile za siku zote, 15,000 pamoja na edit. Wewe ni mshikaji wangu.
Ah, Jeff bana. Usinifanyie hivyo. Sasa sikia nikwambie. Mimi leo na shilingi 10,000 tu.
TJ mwanangu, tatizo wako unapenda sana kulialia sasa.
Sasa Jeff, wewe unataka mimi nikalie kwa nani? Na wewe mwenyewe unajua kabisa yani kwamba wewe ndio mtu pekee yako unaning'aza yani. Yaani unaning'aza kwenye picha kuzidi hata maisha yangu.
Naelewa mwanangu, kwani kuna ubaya?
Ah, hamna ubaya. Unajua hata mwenyewe nafurahi sana. Nikitoka kule watoto wananishobokea. "Oh TJ, you are so handsome" nini? Unajua na mimi nafurahi sana yani. Hawajui kama ni kazi ya mikono yako.
Safi sana, tunatenda miujiza.
Unaona sasa? Unaona? Yaani mpaka mteja anafika hapo unashindwa kumkaribisha. Nishakwambia mimi sitaki uzembe. Hivi utanifukuzia wateja wote sasa. Sasa nakwambia hivi, hii ni onyo ya mwisho. Usirudie tena. Ukirudia tena nakufukuza kazi.
Sawa bosi.
Dada, karibu sana.
Asante.
Samahani kwa usumbufu, nilikuwa najaribu kumweka kijana wangu sawa. Nilimwona kidogo anatoka kwenye misingi ya kazi.
Sijali.
Karibu sana.
Asante. Hapa ndo kwa Jeff Master.
Ya, ndo hapa.
Yeah, hapa ndo kwa Jeff Master, tunapiga picha pamoja na video. Karibu sana.
Asante. Nilikuwa ninapita naelekea kwa Mzee Mesha kununua vifaa vya ujenzi. Nikaona bango nje, nikaona niingie kwanza kupiga picha.
Dada, umefanya vizuri sana. Yaani umefanya vizuri sana kupitia hapa kuja kupata huduma zetu. Actually mimi ndo mtoto wa Mzee Mesha, naitwa Prosper. Hii ni studio yangu na huyu ni mfanyakazi wangu anaitwa Jeff. Hapa utapata huduma zote, huduma za picha pamoja na huduma za vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo karibu sana.
Wewe ndo Prosper, mwanae wa kwanza?
Ya, ndo mimi.
Mbona nilisikia unasoma nje ya nchi, umerudi lini?
Sina muda mrefu sana ila cha muhimu ni kwamba nimeshafika hapa na niko salama. Nimekuja kwa ajili ya kuja kusimamia miradi yangu ya kidogo iliyumba. Vijana wangu naona hawafanyi kazi vizuri. Kwa hiyo nimekuja, nimemkuta kijana wangu hapa anakaa anamwambia mteja, "Oh, bila wewe huduma zetu zinaendelea kama kawaida." Nikamwambia no, unapaswa wa treat wateja kama wafalme, si unajua tena. Alafu ujirekebishe tabia, sawa? Sitaki urudie tena. Usirudie tena hizo tabia.
Sawa bosi.
Oh, okay. Sasa kwa nini studio yako umeita Jeff Master na wewe unaitwa Prosper?
Ni swali zuri sana. Swali zuri sana. Unajua mtu kama mimi waga sipendi sana kujisifu kwa watu kwamba nina uwezo mkubwa. Hapana. Ndio maana hata wewe mwenyewe sidhani kama ushawahi kuniona mahali. Ushawahi kuniona mahali? Unanisikia tu kule watu wakinizungumzia sijui hivi na hivi, na una bahati sana kuniona mimi leo hapa. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Wow. Una jina zuri sana. Una jina zuri kama la mamake Yesu. Mpige picha anazozitaka zote, alafu jioni tutafix kwenye mahesabu.
Nini?
Nini nini, kwani uelewi nini? Mpige picha anazotaka. Dada, kaa pale upige picha.
Sawa.
Na mpige picha.
Sawa bosi.
Wapei mama sita, sura pe señorita.
Wow, picha nzuri.
Kijana wangu
Wapei mama.
kaipamba sana studio yangu, kila mtu anamsifia yeye.
Baby, hii kwako dedication, nataka nifikishe information.
Waiter,
Lini utakubali
niletee bili.
Nilisikia unamiliki gari,
invitation? Uje tukoleze tumalize conversation.
Ni kweli namiliki, ila sema kwa sasa liko kwa fundi.
Ulisema utakuja siku nyingi, kalende na katika kwa spidi.
Tutalipitia tukishatoka hapa, alafu nitakupeleka na nyumbani moja kwa moja.
Mwenzio mbona unanikatarinji, unachofanya sio sawa.
lakini tumeonana tu leo.
Ah, yeah.
Kwa nini unanifanyia yote haya?
Kiroho kinibip kinadunda du, chochote unachotaka mikudunda tu.
Usijali, vitu vya kawaida sana.
Basi fanya hima nipo crazy my boo. Ah, yeah, yeah, yeah.
Bili hii hapa ni shilingi 25,000.
Kiroho kinibip kinadunda du, chochote Nachotaka
25,000?
Pesa ndogo sana, hata usijali.
mikuduna du, basi fanya hima nipo crazy my boo. Ah, yeah, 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 yeah. Mateka, yani te mateka, nipote mateka, yani te mateka, nipote mateka, yani te mateka, nipote mateka, yani te
Oh my God. Nilipaswa nikatoe pesa ATM. Unaweza kunisaidia kulipa 25,000 nitakurudishia?
Okay, usijali.
mateka.
Fanya hivyo.
Kiroki ni bip kina dunda du, chochote unachotaka mikuduna du, basi fanya hima nipo crazy my boo.
Nakuja.
Ah, yeah, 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 yeah. Meseji kama jibu kwa emoji na mimi sikaoji, ndo penzi linalodi. Nalaika kimove kama pozi na picha kakiposi sichoki download. Nyota njema giza kitatanda ukinitema wewe kiroho kini bip kina dunda du, chochote unachotaka mikuduna tu, basi fanya hima nipo crazy my boo.
Obi. Sikiliza.
Ah, yeah, yeah. Kiroho kini bip kina dunda du, chochote unachotaka mikuduna du, basi fanya hima nipo crazy my boo.
Chinchi yako hii hapa.
Ah, yeah, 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 yeah.
Nina demu hapa. Naomba unichie ufunguo wa geto.
Mateka,
Nakuja sasa hivi.
mateka, yani te mateka, nipote mateka, yani te mateka, nipote mateka, yani te mateka.
Sasa hivi. Sawa. Okay. Ah.
Unaongea na nani?
Walikuwa ni wafanyakazi wangu.
Kiroho kini bip kina dunda du, chochote unachotaka mikuduna,
Kwa naweka sawa. Vipi, ushamaliza nao?
Yeah.
basi fanya hima nipo crazy my boo.
Tunaweza kwenda.
Ah, yeah, yeah, yeah.
Ah. Yaani madogo hata kusafisha hajasafisha, kutandika hajatandika. Madogo ya kipuzi kweli yani.
Unajua Prosper, nimechoka na sijui umenileta hapa kwa sababu gani.
Mary, relax. Kuna kitu nataka nikwambie. Karibu kaa. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Mary, unajua babangu ni tajiri sana. Ni tajiri sana sana. Babangu kaninunulia migari, kaninunulia nyumba kubwa ya kuishi, kanipatia pesa ya kula vyakula ninavyotaka. Yote haya ni sababu ya pesa alizonazo. Lakini kuna shida moja tu inayonisumbua. Pesa imeshindwa kununulia upendo. Pesa imeshindwa kununulia mwanamke ninayempenda. Yaani Prosper, mimi nimekuwa mtu wa kuumia sababu ya mapenzi. Naumia kwa kukosa mapenzi ya dhati. Hata roho yangu inaumia. Nahitaji mapenzi ya dhati, mapenzi ya dhati.
Usilie Prosper, kila mtu anaumizwa na mapenzi.
Ni kweli, lakini kila siku nami najiuliza, nitapata lini mwanamke atakayenipenda, nitakayempenda, akanithamini, nikamthamini, akasikiliza shida zangu kama wewe unavyosikiliza sasa hivi. Lakini nimekuja kugundua kwamba wewe ndiye jibu langu. Nataka uwe mke wangu, tukaishi wote nyumbani kwangu. Nataka unizalie watoto, tutengeneze familia.
Lakini ni kweli, lakini mbona mapema sana?
Mary, huu ni wakati sahihi mimi kuwa na wewe. Endapo ukiniamini,
Nitakuamini vipi?
nitakupatia chochote kile ambacho nakitaka.
Taanza na vifaa vya ujenzi, nitakupatia bure. Alafu pesa uliopewa na babako kanunue vifaa vya ujenzi utaitumia wewe mwenyewe, na ahadi nyingine zote ambazo nimeziahidi nitazitimiza. Niamini hivi. Yeah. Niamini. Sawa.
Nini sasa?
Nafanya jambo.
Mapenzi kama mmea wote popote, Na mawazo yanaongea, binadamu si lolote. Ni dhahabu isiyochakaa, wacha niokote. Haimaanishi ulikuwa nao basi nilifanya yote. Kule ulizama ndio umechomoza, chaguo la mimi. Ulilalama vingi vidonda, uwebaki na mimi. Chungu ya mapenzi mtemi ya kuumizwa, walitamani nuru yako iwe giza.
Vipi, mbona uko mwenyewe? TJ yuko wapi?
Kwani wewe nani?
Mimi ndo mwenye chumba. Na TJ alinipigia simu akaniambia atakuwa na mgeni. Nafikiri mgeni mwenyewe ndo wewe.
TJ au Prosper?
Prosper.
Mimi nilikuwa na Prosper.
Prosper ndo nani?
Mtoto wa Mzee Mesha.
Huwezi kuwa serious. Mtoto wa Mzee Mesha huyu tajiri?
Ndo nilikuwa nimelala naye hapa.
Inawezekanaje? Prosper katika mazingira haya, kitu ambacho hakiwezekani.
Hujapishana naye hata nje, maana tulikuwa tumelala sijui kaelekea wapi.
Mimi ninavyojua Prosper yupo nje ya nchi kimasomo, na hata anavyorudi anakuwa haonekani. Muda mwingi anakuwa yupo ndani ya gari. Sasa unavyoniambia Prosper, haiwezekani.
Ngoja nimpigie simu. Pochi yangu ilikuwa ipo hapa. Pochi yangu ilikuwa hapa.
Dada, hapo unanichanganya.
Hapana.
Unanichanganya.
Hapa.
Hebu sikiliza, wewe ulikuwa na Prosper au ulikuwa na TJ?
Nilikuwa na Prosper.
Prosper amevaa koti la suti, shati nyeupe.
Ndiyo. Yeah.
Jesus. Huyo sio Prosper, huyo ndo TJ.
Ameniambia anaitwa Prosper na ndo nilikuwa nimelala naye hapa jamani.
Dada, ushaibiwa tayari. Ushatapeliwa tayari.
Kwenye pochi kuna pesa za babangu za ujenzi. Nitamweleza nini?
TJ, TJ.
No. Nitamwambia nini baba yangu?
Huyo ni TJ dada, ndo tabia zake. Ashawatapeli dada wengi wa mjini kama wewe.
No, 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 no.
TJ. Ni balaa gani tena hii? Dada. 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 Oh my God. Dada.